Umevunja sheria.
Hii ni government land, tunaweza tumia.
Kitu ya kukubali.
Hii ni government resurface, tunaweza tumia kabla mnataka kutumia.
Government, sikiza nikueleze. Hatuwezi vunja sheria tukilegalize an illegality. Mkiangalia hii ni barabara, wamefunga mahali watu wanafaa kupitia, alafu watu wanapishana na magari, wanaweza gongwa na gari, accident ambazo ziko unnecessary that can be avoided if they all follow the law. They have decided to block the walkway na wako chini ya stima. That's also a risk to their lives. So tunataka kuambia tu kuheshima wasonge nyuma. Naomba nizungumze na mwenye amesimamia hapa. Eh? Tume issue notices kwamba hapa ni chini ya stima kwanza, si ndio? Siko chini ya stima. Watu wasonge nyuma, wa create space mahali watu wanaweza tembelea. You create way mahali watu wanaweza tembea kwa usalama. Saizi watu wanapishana na magari kwa barabara, alafu uchafu yenu mnapatia watu wanaenda wanaweka pale katikati, ile soda, ile uchafu ambayo inatokana na hii kazi yenu. Kwa hivyo tunataka hapa hivi kwote hapa mcreate space. Naona hapa mcreate hii space yote, hii mali yote iko hapa mbele isonge rudi nyuma. Mmenipata? Tulipeana notice kwa chairman wenu, sijui kama aliwafikishia message, ilifika kwenu? Sawa, tunawaomba msongeze nyuma, mcreate space mahali watu watapitia. Sawa sawa? Eh? Siko sawa hivyo? Kwa sababu watu hawezi kuwa wanapishana na magari kwa njia. La pili, mahala hapa tunafaa tuangalie tufanye beautification. Sawa sawa? So tunaomba hadi hapa. Hii mahali ingine yote irudi wapi? Irudi huko nyuma. Si hiyo iko sawa? Nimewapea notice. Leo nimekuja kuelezea. Kuanzia Monday tutakuja tukichukua hatua. Sawa sawa? So nimekuja kuongelesha kwa heshima. Sitaki ila ati nakuja tunabeba mali yenu tukienda na ama tukishika watu. Mimi hupenda kuzungumza na wananchi kwa sababu mnatafuta, lakini mnapotafuta tusivunje sheria, ama ni aje? Na pia ile soda zinatoka kwa biashara yenu, msipatie watu wanaweka katikati ya barabara. Ule jamaa kigongewa pale, mtasema kwamba hatufanyi kazi yetu. Kwetu ile ni uchafu iko pale katikati ya barabara. La pili, mahala pale tunafaa tupande miti hapo kwa hiyo median. So mueleze ule yule ndio sijapata atoe ile yake iko pale. Nimewaeleza wameanza kutoa. Na nyinyi pia mfanye nini? Msonge nyuma, mcreate space for people to pass. Ama ni aje? Watu wanapishana na magari huku. So nimeomba kwa heshima. Leo nimeongelesha kwa heshima, message ifike hapa kwote wale watu wameweka mali yao iko kwa barabara. From Monday nitakuwa hii area. Na sasa waambie ile ni siku nakuja from next week. Nikikuwa specific date, kuna wale wanakuanga malicious wanapanga na goons. Hatuwakuja kutuzuia tusifanye kazi vile inafaa kufanywa. Kuna watu wana hiyo mazoea ya tabia mbaya, lakini nyinyi kwa sababu ni watu heshima, nimewambia from next week any day tutakuja, tutapata hizo vitu ziko hapa, hizo ndio tunashika tunaenda nazo. Yule zake ziko kwa njia ndio tunashika tunaenda nazo. I think nimewapatia notice na notice ilikuwa served, so msongeze nyuma. So kesho mmeniashua, kesho mimi nitapitia hapa, nitatembeza tu hapa hivi, sitaingia huku. Nikipata zote ziko hapa Monday, nikikuja from next week, siwezi mwambia siku, nitarudi venye Yesu alisema atarudi ile siku, hatutamtarajia tupate wengine tuko sawa, wengine hatuko sawa. Na mimi nitakuja hivyo. Na mimi sipendangi kuharass mtu, nafuata sheria. Nimekuongelesha, nimewapatia verbal warning, si mmesikia nyinyi wote? So kuna mtu atani blame kuanzia next week nikikuja? Wadosi, kuna mtu atani blame? Kwa heshima tu, unajua hii kazi lazima tufanye tukuwe na order Nairobi, ama ni aje? Naomba tu kwa heshima yani. Unaona mtu akigongewa pale anatembea kwa barabara, umecontribute in one way or the other. Msijitafutie laana pia. Unajua kuna ile kitu mtu atagongwa hapo, mseme ni accident na nyinyi ndio mmekosa, mmefunga njia mahali wanafaa kupitia. Alafu kesho hapa baada ya wiki mbili tatu unapata hata wewe laana kama hiyo imekufuata kwa nyumba yako, accident. So tusijitafutie laana pia. I think tumeelewana. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni. Hizi zote hizi zirudi huko nyuma.
Sasa tunafinyana na watu hapa. Mwenye hizi asongeze nyuma. Niaje? Engineers, nyinyi ndio mwenye hizi? Hizi ni za nani? Wewe mdosi. Hebu niitie mwenye hapa. Amefunga njia literally watu wasipite. Ni nyinyi? Tumeeleza wale we need to repossess this place. Hii ya barabara na walkway. So mali yenu yote mrudishe nyuma. Sasa tumesema kuanzia huko juu, unaona mahali stima imefika? Hii line vitu yote irudi nyuma. Sasa irudi huko nyuma. Siko sawa mzee wetu? Ndio nimeeleza. Mfuate ile hii line ya stima vile imepita hivyo, irudi. Hata mfai kukaa chini ya stima. Irudi nyuma. Siko sawa? Message imefika. Hapa mbele yote haturuhusu hizi vitu ziko hapa isonge nyuma.
Tuli kujua.
Ikwe hapa. Unaona ile pole ile ya pili ile?
Oh, hii yenye iko inasonga hapa.
Ikuje hivi. So hii isonge nyuma.
Hapa
Ile iko mbele yote mtoe. Sasa.
mama lama ni
Sawa.
Sasa hizo zenye ziko kwa barabara zitakuja hivi, zitakuja hapa.
Hizo zote ziko kwa barabara zitoke, zisonge nyuma. Ikue hivi so that we create walk nini ikue clear kwenda juu, mahali watu wanaweza tembea kwa amani, na pia hapa ni chini ya stima mfai kuwa. Ile la kwanza. Sasa so kila mtu asonge nyuma kwa heshima.
kuanzia lini?
From next week, from Monday. From Monday. Sasa. Unaona mahali hiyo tent yenu imefika? Hizi vitu zote ziko mbele zirudi nyuma. Sasa mcreate hii space, tunataka ikuwe free. Hapa watu wanapita wapi sasa? Hapa vile umefunga hivi watu wanapita wapi? Habari yako mzee? Leo niko hapa.
Leo tuko hapa baba. Habari leo.
Mzuri.
Habari masiku mingi.
Mzuri.
Uko poa? Karibu tulia. Ukaje baba?
Naomba hapa umefunga njia, tunataka hii walkway to create. Mahali watu wanapitia wasipishane na magari.
No problem. No problem baba. Atafunga.
So msonge nyuma. Sasa kuanzia next week tunaanza kuenforce na kuchukulia hatua wale ambao wanavunja sheria.
Sawa baba. Nimesikia. Uko fit kabisa. Umeelewa?
Sasa okay. We need to repossess this place na tufanye beautification. Kila mtu afike mahali rent yake imefika. Huko kwa mlango yako.
Semaje baba?
Nasema hivi, tunaomba kwa heshima. Unaona watu hata hawana mahali pa kupita. Watu wa bike wanapishana na magari kwa njia, wengine wanaweza gongwa. Tulipeana notice, tunataka kila mtu asonge. Unaona hii mahali yote hii ifunguliwe.
Mpaka wapi?
Kwa hii kuna hii line hapa. Unaona hapa? Unaona hapa mahali imesimama ile pole, mahali ile iko ile stima ile. Achana na hii. Ile. Msonge nyuma.
Sisi mngetupatia kiwanja juu sisi tuko na watoto tunalea hapa. Sasa mkituambia tusonge na huko ni maduka ya watu, si mngetupatia kiwanja?
Sikiza hivi. Sikiza hivi. Sikiza nikueleze. Wacha niwaeleze hivi.
Tupatie option.
Wacha niwaeleze hivi. Ile kitu iko, hatuwezi vunja sheria in the tukilegalize an illegality. Kwamba nyinyi mvunje sheria alafu iko hivi mmevunja sheria.
Hatujavunja sheria. Hii ni government land, tunaweza tumia.
Kitu ya kukubali.
Hii ni government resurface, tunaweza tumia kabla mnataka kutumia.
Government, sikiza nikueleze. So government land, hebu nikuulize madam, let me ask you.
Lakini saa hii tuko na malon, tuko na watoto wako shule, unatuambia tusonge na huko pia ni manyumba ya watu. Si ungetupatia option nyingine?
Let me ask you. Kitu ya kwanza ni hii. Hapa ni road reserve, mahali hufai kuwa.
Tunajua.
Sikiza, tusianze kuargue. Unataka tusikizane hivi.
Tupatie option mzuri, sio tusonge.
Kiongozi wenu ni nani?
Just give us an option. Mnatupea kiwanja tunaenda kuuza ama tunaenda nyumbani?
Kiongozi wenu ni nani?
Kutuambia tutoke ni kama kutufukuza.
Acha ku create sympathy.
No, you know you are happy, wewe
Tufanye hivi.
Hiyo ni kama
What we
unaingiza mshahara yako.
kutufukuza.
are doing is this.
Tuambie option ni gani? Unatupea kiwanja?
Nataka mnisikize hivi.
Hatuna ubaya, but sasa tunaenda wapi?
Nataka we sasa ufunge njia alafu useme ati unaenda wapi?
Because how many people watatoka kwa hii mtaro?
Ni hali ya kutafuta kazi ndio hatuna, kazi ndio hatuna.
Ndio we sikiza,
Time ya salary inaingia, sisi
Ni hali ya
sikiza.
tuende kwa nyumba tukose kupata anything.
kutafuta kazi ndio hatuna.
Wewe endelea kunini? Hebu fungua njia.
Just be fair, bwana. Push.
Wewe angalia tu
We,
Unatuhamisha tuende wapi?
watoto wa
message imefika.
tupatie option nyingine, tupeni kiwanja.
Message imefika.